Huyu dada anapendwa kinoma na mmewe, na mmewe anaitwa Namdi, na huyu dada anaitwa Keti. Leo mmewe Namdi, kwa sababu anampenda kinoma mkewe, akampa gari na bibie Keti anafurahi kinoma. Lakini kumbe huyu dada Keti anampenda huyu mshikaji Bisho, na huyu mshikaji anaitwa Jeremi. Bibie Keti anakamata hii gari anakuja kumuonga huyu Bisho, na bibie Keti wanafurahia kinoma na Jeremi. Yani huyu Bisho anamkuna kinoma bibie Keti. Oya, sio poa. Unaweza ukamuonga gari demu halafu ukalikuta Bisho analiendesha. Na mchezo mzima huo hapa, utazame. Mambo vipi? Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Robotingwa TV. Guys, asante kwa kutimiza subscribe 50,000. Kiukweli I see some love. Basi usisahau kumenyeza button ya like, usisahau kusubscribe na usisahau pia kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama review mpya kila siku. Na dondosha komenti yako. Eti ukipewa milioni 100 ukalambe transformer lakini umeme ukiwa umekatika, je, utakubali? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Kipindi cha maswali na majibu tayari kipo hewani. Kaa tayari, tunauliza maswali, atakayetoa jibu sahihi anapata pesa. Basi filamu inaanza. Mahaba yalikuwa ni ya moto, ni ya moto kinoma. Huyu mwamba anaitwa Jeremi. Jeremi anapendwa kinoma na huyu bibie, na huyu bibie anaitwa Keti. Lakini mbaya zaidi, huyu bibie Keti ni mke wa mtu, na sio mke wa mtu tu. Huyu bibie Keti ni mke wa mjomba wake na Jeremi. Lakini Jeremi na huyu bibie ndio wamezama kwenye haba kinoma, na huyu mwamba Jeremi anamkuna kinoma huyu bibie, na hapa ndio patam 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 kinoma. Basi tunarudi nyuma kwenye filamu. Hapa ni mjengoni, na hapa mjengoni anaishi huyu mwamba, na huyu mwamba anaitwa Namdi. And now ilikuwa ni majira ya asubuhi, kwa sababu huyu mwamba anampenda kinoma mkewe. Huyu mwamba anampenda mkewe mpaka anampenda tena ile. Wait. Basi kichuma kinaitwa Namdi, na Namdi leo majira ya asubuhi akawa anamwandalia breakfast mkewe, na mkewe bibi huyu Keti akiwa amelala anakuja kuamsha kwa mahaba mazito. Kiukweli penzi hili lilikuwa zito kilo 150, na jinsi ambavyo bibi Keti anapata raha kwa ikichuma Namdi. Wait, we utamwambia nini? Kiukweli lilikuwa ni full haba kwa huyu baba, jinsi ambavyo anampenda mkewe Keti. Lakini subiri, mbona bibi Keti anaonekana kabisa kutokufurahishwa na hiki chuma? Hiki chuma kinamjali kinoma bibi Keti, lakini bibi Keti mbona hafurahii kabisa kwa hiki chuma? Anaona kama vile hiki chuma kinamletea magasigasi hapa ndani. Chuma hiki kinajaribu kuwa mcheshi kinoma kwa bibie, lakini bibie huyu anamuona kama huyu mmewe Namdi kama vile hamnazo hivi. Chuma hiki kinavyojaribu kuendelea kuwa mcheshi kwa bibie, bibie anaona kama hiki chuma ni cha kawaida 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 kabisa ile. Yani anaona kama vile hiki chuma mmewe, mbona humu hamna maajabu. Basi chuma Namdi ikabidi ikiongeze mahaba ili pengine bibi Keti akavaba kwenye ili haba. Basi leo chuma Namdi kimeandaa zawadi na kinakuja kumpa gari bibie, na hii gari ilikuwa ni ya kifahari kinoma tajiri, na gari hii inasadikika imenunuliwa Kinondoni studio kwa Isa Tambu, na dalali wa gari hii ni Doto Magari, na tayari ameshakula 800,000 yake kaitia mfukoni, na sasa hivi yuko bize kusema wasomi hai, na tayari bibie ndio anakuja kukabidhiwa huu mkoko, na bibie alifurahi kinoma kiukweli. Basi bibie Keti ikabidi amwite rafiki yake, na tayari leo akatoka na mkoko wakaja kuupaki mitaa hii. Lakini hii mitaa akapita mshikaji mmoja bisho bisho, na ni mtoto wa tauni kinoma, na huyu mshikaji anaitwa Jeremi, akaukubali kinoma huu mkoko, na ndio vile anaopiga picha, na mara ghafla mwenye gari yake Keti anakuja. Wait, na hapo ndipo pakawa patam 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 kinoma, kwa sababu chuma Jeremi kinajing'ata midomo na kinaogopa kinoma. Lakini huyu dada Keti mwenye gari anaonekana kabisa huyu dada ni familia. Alikiambia hiki chuma akipiga picha kinazotaka na kisiogope, kinaweza kikaingia kwenye gari, kapiga picha. Na chuma kafanya hivyo bana, kapiga picha kwenye gari ya bibie, na bibie baadaye akakipa namba na wote kimpigie simu, na ndio ikawa sababu ya Profesa J kuzama studio na kuandika Zali la Mentali, kwa sababu huyu mchizi amependwa na mtoto mkali. Na basi baadaye bibi Keti akazama kwenye gari, akawasha gari akatereza, na baadaye bibi Keti anakuja kurejea hapa kwa mmewe, lakini anamuona kama huyu mmewe ni mtu wa kawaida hivi. Mme huyu Namdi kamnunulia gari bibi Keti, lakini bibi Keti anamchukulia Kinoma mmewe, na isitoshe bibie huyu hata hana time kabisa na mmewe. Basi bibie Keti baada ya mmewe Namdi kulala, bibie Keti anakamata simu na anakitafuta ikichuma Bisho na anakiambia ikichuma Bisho Jeremi bila kukosa, basi kesho wakutane. Na basi kesho ikafika wakakutana. Jeremi kaja na umkoko na bibie kaja na umkoko wa kifahari kinoma, na basi wakapiga stori kinoma. Lakini huyu bibie Keti ni kama vile kamuelewa huyu mwanetu Jeremi, bibie Keti kalielewa hili goma. Na basi baadaye bibie Keti akarejea kwa mmewe, lakini bibie Keti hana time, hana time, hana time kabisa na mmewe. Na mme wake bibie Keti amelala fofofo, na mara ghafla simu ya Keti inaita na anayepiga hii simu ni kile chuma Jeremi. Basi bibie Keti akaminyisa cha kijani kupokea simu na alipiga stori kinoma na huyu mwamba Jeremi, na kiukweli bibie huyu anajikuta anafurahia kinoma kuzungumza na Jeremi. Habari imeanza kumshika bibie Keti na bibie ameshikika amekamatika. Basi siku ambayo inafuata bibie Keti yuko na Jeremi kwenye gari wanaenjoy kinoma. Wawili hao wakiwa kwenye gari wanafurahia kinoma, na kilichobaki kwao ilikuwa tu labda kufunga ndoa kama vile Jux na Priscilla, na kila mmoja akaona mtandaoni jinsi ambavyo haba lao lilikuwa limepamba moto kinoma. Na haba hili lilimshika hadi Catherine Matemanga ambaye usiku huo aliamua kuweka bando kwenye simu tayari kabisa ashuhudie jinsi wawili hao wanavyopendana, lakini akaishia kusema wabariki Maulana, na yeye akaamua kulala na hakutaka kabisa kushuhudia hii drama. Basi bibi Keti baadaye anarudi kwa mmewe, lakini bibi huyu ni kama vile hana time na mmewe kwa sababu anakipenda kile chuma Bisho Jeremi kinoma. Na Jeremi akiwa magetoni, basi akapigiwa simu na bibi Keti na wakaendelea kuwasiliana kinoma, licha ya kwamba huyu bibi Keti ni mke wa mtu. Leo bibi Keti anakutana na rafiki yake, rafiki yake akamuuliza, mbona wewe ni mke wa mtu na unazungumza kinoma na ule kijana Bisho Jeremi, kuna nini rafiki yangu? Lakini bibi Keti akamwambia, rafiki yako hayakuhusu na wewe fuata ya kwako tajiri. Basi bibi Keti akaendelea kufurahia kinoma na ikichuma Bisho, licha ya kwamba huyu dada ni mke wa mtu, yeye hakujali, akampa tunda huyu mshikaji Bisho. Na mshikaji baada ya kupewa tunda, kiukweli alilitafuna hili tunda kama vile mnyama pori, kwa sababu alikuwa ana hamu ile kinoma. We. Lakini Jeremi hajui huyu dada ambaye anamtafuna ni mke wa mtu, na si mke wa mtu tu, bali ni mke wa mjomba wake tu, na Jeremi hajui tu, na yeye akawa anakula tu. Na basi bibi Keti baada ya kutoka kupigwa miti na huyu mshikaji akajikuta amenogewa kinoma, na ndio sababu ya kurejea kwa mmewe Namdi usiku wa manane. Na mmewe Namdi anamfungulia mlango mkewe, lakini anaasa kinoma, mke wangu kwa nini arejea sasa hivi, ametoka wapi au ametoka kuliwa nini? Lakini da, yote haya yalikuwa ni maswali bila majibu kwa huyu mmewe Namdi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hapa mjengoni pana huyu mshikaji, na huyu mshikaji ni msimamizi wa kampuni za Namdi, lakini huyu mshikaji anampenda kinoma dada wa kasi kwenye huu mjengo wa Namdi. Lakini baadaye bosi Namdi anakuja na huyu mshikaji ndio akazuga kama hamna kitu vile, lakini kumbe huyu mshikaji anampenda kinoma huyu dada wa kasi hapa kwenye mjengo wa Namdi. Na Namdi akaona jinsi ambavyo msimamizi wake wa kampuni anazungumza na huyu dada wa kasi hapa mjengoni, na Namdi akawa mkali kinoma. Basi siku ambayo inafuata huyu bibi Keti akatembelewa na rafiki yake, na rafiki yake anasema alikuwa nchini Ghana and now kamletea hii zawadi ya ile vasi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele hapa mjengoni, na huyu mwamba Namdi anaendelea kufanya kila kitu ili kuhakikisha huyu mkewe Keti anampenda. Basi mwamba Namdi akazama jikoni akapika, anamjali kinoma huyu bibi Keti. Basi bibi Keti hapa mjengoni baadaye anapewa surprise ya chakula, anapewa na maua, lakini bibi Keti ngoja, vitu vyote hivi kwake aliona kama ni midioka. Kiukweli kwake bibi Keti vitu vyote hivi aliona ni vya kawaida tu. Lakini bibi Keti usiku akiwa amelala anakikumbuka kinoma kile chuma Bisho Jeremi, jinsi ambavyo kilikuwa kinamkuna kinoma, na bibi huyu usingizi kuja kwake ndio ile kabisa umegoma. Na bibi Keti akajikuta anakamata simu anakiteksti kichuma Jeremi ile hai hayo. Na bibi Keti akaeleza kwamba amekimisi kinoma ikichuma, amemisi ile mikono jinsi ambavyo ikichuma kinakuna, anatamani hata kesho akutane tena na wapigane miti ile. Basi na kwa sababu ikichuma Jeremi kilikuwa kimemisi kinoma bibi Keti nacho, wanasemaga hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na basi ikichuma kakutana na bibi Keti, na basi kweli baada ya kukutana walipata vinywaji kwa pamoja, na hawa wawili wakajikuta wanaendelea kuburudika kinoma. Lakini ikichuma Jeremi hakijui kabisa kwamba huyu bibi Keti ni mke wa mtu, na mbaya zaidi si mke wa mtu tu, bali ni mke wa mjomba wake, na ikichuma Jeremi hakijui. Basi kama kawaida bibi Keti pamoja na Jeremi walifurahia kinoma, na baadaye bibi Keti anaondoka. Na huko nyumbani kwa mume wake na Keti anapiga simu kinoma, aulize mke wake alikuwa wapi, lakini bado huyu mwamba alishindwa kujua. Na baadaye mke wake Keti anarudi, Namdi anajaribu kumuuliza mkewe hapa mjengoni, mbona siku hizi mke wake kama ana furaha, kuna nini kinaendelea kwa mkewe? Lakini bibi Keti hakujibu chochote kile, na Kila kitu kipo sawa. Na huyu mwamba Nnamdi akaikamata simu yake akamtumia bibi Keti takribani kama naira milioni 20, na hii yote ni kuonesha namna gani huyu mwamba Nnamdi anampenda kinoma mkewe Keti. Na basi bibi Keti baada ya kuona huu muamala kutokea kwa mmewe, na ndio akaakti kama vile anampenda huyu mmewe. Na siku zikiendelea kusonga mbele, bibi Keti ipo na rafiki yake na wanafurahia kinoma, na anaeleza kwamba akapewa milioni 20 na mmewe. Lakini siku ambayo inafuata bibi Keti bado hakukoma, anaendelea kukitembelea hiki chuma Jeremi na wanafurahia kinoma. Lakini leo mara ghafla bibi Keti akapigiwa simu na mmewe arejee nyumbani. Sasa hapa nyumbani kwa huyu mwamba Nnamdi, mme wake na Keti, akamwita rafiki yake na Keti na anamuuliza kuna shida gani kwa rafiki yake Keti, mbona kama Keti sasa hivi hafurahii kabisa haya mahusiano na huyu mwamba Nnamdi. Na huyu mwamba Nnamdi anamuuliza rafiki yake na Keti kuna nini kinaendelea kwa bibi Keti. Lakini huyu rafiki yake na Keti alisema hajui chochote, akamfichia siri rafiki yake kwamba hajui chochote kile ambacho kinaendelea kwa rafiki yake Keti. Lakini huyu mwamba Nnamdi akaona hapana, nitajua tu na nitajua tu ni nini ambacho kinaendelea kwa mke wangu Keti. Na basi haya majira usiku, na ndio bibi Keti anarudi, na huyu mwamba anaumia kinoma kwa sababu mkewe anachelewa kinoma kurudi. Basi bwana, siku ambayo inafuata hiki chuma Jeremi kimefunga safari kwa sababu kimemisi huyu bibi Keti na kimekuja kumtembelea huyu bibi Keti hapa mjengoni kikiamini anaishi peke yake. Lakini baada ya kufika hapa mjengoni, we subiri, mbona huyu bibi Keti hapa ukutani kaweka hii picha na hii picha yuko na mmewe? We, ina maana huyu bibi Keti alikuwa ni mke wa mtu na mimi sijui. Na kinachoumiza zaidi si kuwa mke wa mtu tu, bali ni mke wa mjomba wangu, kwa sababu hii picha ya mmewe ni mjomba wangu huyu. Na hapa ndipo pakawa patamu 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 kinoma kwa hiki chuma Jeremi. Basi chuma Jeremi kikiwa kinawasa kinoma, ikabidi kirejee magetoni, ile kinaumia kinoma, ina maana nilikuwa namuiba mke wa mtu na mbaya zaidi ni mke wa mjomba wangu. Basi baadaye bibi Keti anakuja magetoni kwa hiki chuma Jeremi, na hiki chuma kinaeleza kwamba kilikuwa nchini Marekani, kimerejea hapa Nigeria hivi karibuni, hakikujua kabisa kwamba udada Keti ni mke wa mtu na mbaya zaidi huyu Keti ni mke wa mjomba wake. Ina maana huyu Keti alikuwa anamchiti mme wake ambaye ndio mjomba wake na hiki chuma Jeremi. Da, chuma Jeremi kinaumia kinoma, kimeakanyaga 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 kabisa. Basi hiki chuma Jeremi ikabidi kieleze kwamba kilikuwa nchini Marekani na kilikuwa nchini Marekani kimeachwa na mpenzi wake na ndio kirejea hapa nchini Nigeria kumove on, na kilivyorejea kumove on hapa Nigeria ndio kimeingia kwenye majanga haya tena. Basi hiki chuma Jeremi baada ya kujua yote haya kilikataa katakata kwamba hakitaki tena mahusiano na huyu bibi Keti, na basi baadaye bibi Keti akaondoka hapa mjengoni, na hiki chuma Jeremi kinaumia kinalia kinoma, kimezaje kumuiba mke wa mjomba wake? Hiki chuma kinaumia kinalia kinapata pombe ili kutoa mawazo, kimewezaje kumla shangazi yake bila kujua? Na huyu bibi Keti huku upande wa pili anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa amezama kinoma kwenye mahaba ya hiki chuma Jeremi pasipokujua kwamba Jeremi ni shangazi yake tena. Bibi anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa kwenye mahaba mazito na Jeremi, jinsi ambavyo alikuwa anakulana, kumbe hawa wawili ni mtu na shangazi yake. Kila mmoja akikumbuka hii kumbukumbu, kiukweli ile inamkata kabisa. Na Jeremi alichoamua kufanya ni kukamata begi lake na kuziweka nguo kwenye begi na tayari kabisa kuelekea nchini Marekani kwa hiki ambacho kimemkuta hata kuja kurejea tena nchini Nigeria. Na huku upande wa pili kwa bibi Keti alichoamua kufanya ni bora kurejesha mahaba kwa mmewe Nnamdi, kwa sababu mmewe Nnamdi anampenda kinoma bibi Keti. Basi bibi Keti pamoja na mmewe sasa hivi haba limerejea na haba limekuwa ni la moto kinoma, na haba hili limekuwa zito kilo 150, na vile wanapata raha sijui utawaambia nini. Basi bibi Keti alikuwa anapenda vijana mabisho, basi akawa anamvalisha huyu mmewe mavazi ya kinyamwezi ya kibisho, na basi hawa wawili wakawa wanapendana kinoma kati ya Keti pamoja na mmewe Nnamdi. Na baadaye huyu Nnamdi tajiri alikuwa anamkataza huyu msimamizi wake wa kampuni asitengeneze mahusiano na huyu dada wa kazi. Basi baadaye kwa sababu wanapendana, Nnamdi akaamua kumruhusu msimamizi wa kampuni pamoja na huyu dada wa kazi wanapendana kinoma, na basi Nnamdi pamoja na bibi Keti nao pia wanapendana kinoma, na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, na hii ni time ya kusoma komenti yako. Eti ukipewa milioni 100 ukalambe transformer lakini umeme ukiwa umekatika, je, utakubali? Komenti ya kwanza anaitwa Yasini, anasema kaka, mimi silambi, naijua hiyo, big time kwake. Na huyu anaitwa Oman anasema mimi naweza, big time kwake. Na huyu anaitwa Robin anasema haiwezekani Mr. Robotingwa, big time kwake. Na huyu anaitwa Paula Mario anasema mwenzio napenda maisha yangu, naweza lamba halafu ndio umeme unarudi. Sasa sijui hizo pesa nitatumia nikiwa peponi au. Big time kwa komenti yako Paula. Na huyu anaitwa Margaret anaweka tu hizo kopa. Na huyu anaitwa Safari Photo anasema siwezi kulamba kwa kuwa sio shida.
Zangu brasa, big time kwake. Na huyu anaitwa Siombwa kutokea nchini Kenya anasema ila kulamba transformer labda niwe nimechoka kuishi, big time kwake. Na huyu anaitwa Uncle Joy anasema kaka, siwezi kulamba kiukweli, big time kwake. Na huyu anaitwa Mshihiri anasema tu tam tam. Na huyu anaitwa Dada Ruisi kutoka nchini Marekani anasema acha nikae vizuri kusubiri kipindi cha maswali na majibu. Oh, tayari kipindi kimeshaanza kwenye chaneli yangu mpya kule ya Ustaz Rikapu. Na huyu pia anaitwa Brinda anasema mimi siwezi lamba roboti. Na huyu anaitwa Hadija anasema siwezi mimi. Na huyu anaitwa Fuck You anasema ndio mimi nitaenda kulamba, big time kwake. Na huyu anaitwa Jasmine anaweka tu hizo kopa, Shapata pia anaweka kopa, na Nelson pia anaweka hizo kopa pamoja na emoji za kucheka. Na huyu anaitwa Neema pia, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Moka, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Halima anasema kiukweli roboti, mimi kutoka Oman na nikose vyote lakini silambi. Na huyu pia anaitwa Salima anasema sikubali Robotingwa. Na huyu anaitwa Peter, Peter, big time kwa comment yako. Na comment ya mwisho pia anaitwa Oman anasema tu mimi naweza. Na huu ndio mwisho wa kusoma comment, lakini kama haujachangia topic, hebu dondosha comment kwenye hii topic ya leo. Eti ukipewa milioni 100 ukalambe transformer lakini umeme ukiwa umekatika, je, utakubali? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Kipindi cha maswali na majibu tayari kipo hewani. Kaa tayari, tunauliza maswali, atakayetoa jibu sahihi anapata pesa. Mimi naitwa Roboti na big time kwa kusubscribe, na kama hujasubscribe endelea kusubscribe pia, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kutazama video mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Na bye bye guys, I'm out here.